Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Raskole Babas, mwandishi msomi. Tunaendelea kuangazia namna ambavyo Agustino anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Nkwalanga iliyopo wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, na niko na baba mzazi wa Agustino. Kwa wale ambao hawamfahamu, Agustino ni kijana ambaye tunasema bwana harusi mpya mjini ambaye ametrend kwenye mitandao ya kijamii akiwa anafunga ndoa yake hospitali na bibi harusi baada ya kupata ajali maeneo ya Karatu mkoani Arusha. Leo hii wapo hapa Arumeru, wilaya nyingi wamezipita kwa ajili ya kupata tu huduma ya matibabu, na baba mzazi atatueleza siku hiyo tukio lilitokeaje kwa ufupi na hadi alipofikia hapa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Heshima yako mzee wangu.
Salama.
Wanaokutazama, majina yako kamili ni nani?
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Jumanne Nkungu. Mimi baba mzazi na Agustino.
Agustino ana miaka mingapi?
Agustino ana miaka karibia 28.
28.
Anakaribia 28.
Okay, siku ya tukio ilikuwa ni tarehe ngapi na maandalizi yalikuwaje?
Kwa kweli ndugu mwandishi, Agustino bwana alikuwa ni bwana harusi mtarajiwa tarehe 20 siku ya Jumamosi iliyopita. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu siwezi kulaumu sana lililotokea. Yote nimemkabidhi Mungu na nashukuru kwa hali alionayo sasa hivi. Bwana Agustino aliamka asubuhi mzima wa afya njema kabisa, akaomba ateremke aende madukani akanyoe, punguze punguze nywele kidogo, alafu akirudi aje apige pamba aondoke sasa na gari lililokuwa limepangwa, aende amfuate mke wake naye, ambapo mke wake alikuwa saluni. Na mke wake aliamka mapema sana saa 12, walikuwa wanawasiliana, aliamka mapema saa 12, saa 1 akawa tayari yuko saluni kwa ajili ya kujipamba pamba. Kwa hiyo ilikuwa mume wake aende ampokee saluni pale ndio aanze safari kwenda kanisani. Sasa alipoondoka nyumbani, kabla kufika hata madukani Rhotia pale, walipata ajali ya pikipiki. Kwa mujibu ya mazungumzo niliyoyasikia au kwa kauli yake mwenyewe Agustino, ingawaje naye alikuwa bado hajawa nani vizuri kujieleza, aliniambia walipofika karibu na Rhotia madukani walikutana na gari, ambapo hilo gari waliona kama lilikuwa upande wa saiti yao. Wao wakajaribu kuhama kwenda kama kulikwepa hivi, lakini bahati mbaya pikipiki ile iliyumba na kuwaangusha. Basi ajali ikawa imetokea hapo.
Ajali ndio ikawa imetokea.
Baada ya hapo walipata msaada, kuna gari moja ilipatikana likawachukua likawapeleka hospitali ya Rhotia.
Okay.
Hapo hospitali ya Rhotia, kwa vile alionekana yeye ameumia zaidi, alichukuliwa pia na gari la hospitali, ambulance ya hospitali ya Rhotia, akapelekwa Karatu Lutheran Hospital.
Nyinyi huku nyumbani taratibu za ndoa zilikuwa zinaendelea kwa maana ya sherehe, watu wanavaa, wanapika.
Tayari kila kitu kilikuwa tayari. Yaani nakumbuka napigiwa simu mimi, nilikuwa natoka kumwangalia ng'ombe ambaye tayari alikuwa ameshachinjwa, dume alikuwa ameshachinjwa, dokta wa mifugo alishafika hapo, ameshampima yuko safi. Maana si unakuta unamchinja kwanza au anatazama akiwa mzima hajachinjwa, alafu kishamchinja mnamtoa tena ngozi kumchuna, dokta anakuja anamcheki tena, kuna sehemu anazopima, tayari shamuona ni safi na sharuhusu kwamba tayari kwa nini, kwa matumizi. Naondoka tu hapo napigiwa simu. Oh, kuna ajali mbaya imetokea, bibi harusi nani, bwana harusi mtarajiwa amepata ajali na yule kijana wa bodaboda alikuwa amemchukua, wako hospitali ya Rhotia. Kwa kweli nilijikaza tu kama baba, kama mwanaume. Lakini nilikuwa natembea, nilikuwa sijui nitawaambia nini watu. Na nilipofika hospitalini nikakuta kweli yuko serious, ndio wanampakia kwenye ambulance. Nikaongozana naye mpaka hospitali ya Lutheran Karatu.
Na wakati huo watu wanajiuliza, hamkuwa na kamati, na kama kamati ilikuwepo, gari la bwana harusi lilikuwa wapi wakati huo, liache kumchukua kumpeleka huko saluni hadi atumie usafiri wa pikipiki?
Ilikuwa bado mapema sana, kumbuka ilikuwa ni kwenye saa moja kamili asubuhi. Na walipanga wao waamke saa 12 waende saluni. Wote, bibi harusi, shahidi wake, bwana harusi na shahidi wake. Sasa unajua kwenye maandalizi hata wanaume nao wana maandalizi yao, ili kujinyoa kidogo ndevu, kupunguza nini. Kwa hiyo walipanga wote waamke mapema. Hasa wakati huo asubuhi ilikuwa bado magari yale hayajafika. Yalipangwa magari mengi kwenye harusi, kamati iliandaa magari zaidi ya 6 Kiwemo pick up za kuwabeba kameramani, za kuwabeba wale watu wa tarumbeta zilikuwepo. Ilikuwepo magari mazuri tu, Prado hizi wanaita nini hizi nini hizi nani hizi Hari.
Aria Alpha.
Zilikuwepo, yalikuwepo magari mengi sana. Lakini ilikuwa bado mapema. Yeye alisema tu ngoja nichomoke. Kwanza magari yenyewe ndio alikuwa anaenda kuyakuta huko. Kwangu pale mimi sina usafiri wa gari.
Okay.
Kwangu mimi sina usafiri wa gari pale. Na pikipiki zipo, pikipiki na magari mengine, lakini sio haya ya kinani ambaye angeweza kuwabeba wao.
Wewe ndo baba uliyepewa taarifa hizo ukakaza moyo na roho. Uliwezaje kuhandle hiyo?
Ilinichukua kama dakika 10. Kwanza mara kwanza nilipopata taarifa niliona kama wananitania. Nilichukua kama dakika 10. Nazunguka zunguka zunguka zunguka, kulikuwa na kakaangu hapo. Kakaangu mtoto wa mama mkubwa. Nikamuita nikamueleza. Yaani na yeye yule ndio kabisa alishtuka kabisa. Sasa kweli wako hospitalini ndio wanapelekwa hospitalini. Sasa tufanyaje? Nikaona na yeye hanipi mawazo mapema. Nikamwambia sasa kaka, subiri ngoja niingie ndani. Wala sikuwa bado hata sijajiandaa mimi, sikuwa bado mapema, lakini kanisani singeenda mimi, angeenda mama nini dada zake wadogo zake na watu wengine. Kwa hiyo mimi nilikuwa kukutwa nyumbani je niwakaribishe wakati wanatoka kanisani. Kwa hiyo nikabidi niingie ndani, yani nivae nguo, nibadilishe tu nguo, sio kujiandaa. Nibadilishe tu nguo labda na kuchukua wallet nini, nikatoka. Nikamwambia kaka twende. Tafuta pikipiki, tukapanda pikipiki tukashuka. Pofika hospitalini nimekuta tayari wanambeba wanampakia kwenye ambulance. Nikajiunga na mimi hapo mpaka Lutheran. Lakini ilikuwa ni msaada, ilikuja kuwa msaada mimi kuwepo kwenye hilo tukio, kwenye msafara huo kwenda hospitalini, kwa sababu nilifika hapo hospitalini nikaweka maamuzi magumu kidogo ambayo yamesaidia mpaka sasa tunapoongea hapa, Agustino bado hajakatwa mguu.
Pale walitaka mkate mguu kama
Kule walikuwa na maamuzi wa kutaka kukata mguu.
Okay.
Kwa hiyo nadhani ilisaidia sana mimi kuwepo kwa haraka.
Pole sana. Na mama taarifa ulimfikishiaje? Mama mzazi.
Ndugu mwandishi, uongo mbaya mama, mimi sikumpa taarifa. Uongo mbaya, nisiongope, sikutoa taarifa mapema kwake.
Uliogopa ataumia sana.
Yaani namfahamu mke wangu angeanza kulia. Kwa hiyo nilimwacha kwanza. Sio mama tu, hata dadangu alikuwepo. Alikuwepo watu wengine walikuwepo pale, sikutoa taarifa. Wale walipewa taarifa na watu wengine.
Shughuli za waalikwa sasa, kabla tujafika kwenye ndoa yenyewe, mliwezaje kusitisha wakati bwana harusi mmeshapata taarifa yuko hospitali? Mlisitisha labda mapishi, upambaji wa, kwa sababu ilikuwa ni asubuhi, upambaji wa ukumbi, kwamba kila kitu kisimame kwanza muangalie afya ya bwana harusi, au kwa sababu ya hiyo hali ya kuwa na mawazo ya mgonjwa, huku vitu vingine viliendelea wakiwa hawana taarifa hiyo?
Bahati nzuri sana shughuli nyingi ilikuwa tayari imeshakuwa tayari. Kwa mfano kumbi ulishapambwa, wapambaji walipamba usiku kucha, ilikuwa tayari imeshapamba, na vyakula ilikuwa tayari vishaandaliwa. Na yani cha mwisho ndio ilikuwa hiyo ndume yule alikuwa anachunwa yule ng'ombe yule kama mboga. Vitu vingine vyote ilikuwa tayari. Tayari ile kamati ilikuwa imejipanga vizuri sana. Na ishagawana majukumu, hawa watashughulikia hiki, hawa watashughulikia hiki. Kwa hiyo nilichokifanya mimi baadaye nilipopigiwa simu na mama, sasa nilipopata taarifa kwa watu wengine, nikamwambia mama, chonde chonde, naomba kila kitu kiendelee kama kilivyopangwa. Kiendelee. Kitaendeleaje? Nikamwambia kiendelee, mbona naomba nipe muda kidogo kama nusu saa. Mimi nitakudhihirishia kwamba kitaendelea kwa namna ipi. Lakini mimi nakuomba chonde chonde, msisitishe kitu chochote. Kila kitu kiendelee kama kilivyokuwa kimepangwa.
Wakati huo wewe ukiwa na mawazo gani sasa?
Wakati huo mimi nikiwa na wazo la kwamba atatibiwa, atashonwa labda hiyo kidonda, wakati sijajua kina ukubwa kiasi gani. Tuko hospitalini tayari. Ameingizwa chumba maalum kile wanakiita nini?
Theater.
Theater. Nikifikiria kwamba atatibiwa, atapigwa sindano za ganzi zile za kunaniza kumpoza maumivu kabisa, alafu ataenda kukata, yani atafunga tu ndoa yake. Kwenye mawazo yake nilikuwa nafikiria hivyo. Lakini baada ya muda kidogo, pia daktari mkuu wa pale Lutheran tulionana naye akaniambia, bwana, huyu kijana tatizo ni kweli amepata tatizo, na huu uamuzi uliochukua kumpeleka mbele kule ni uamuzi mzuri, na kama kuna uwezekano mnaweza mkamuita hata mchungaji au padri akaja hapa akamfungia ndoa yake, yawezekana. Yawezekana kweli. Basi yule ndio aliniongezea ujasiri zaidi na nilipata furaha sana kusikia kutoka kwake. Saa hiyo hiyo nilimfuata shahidi wake, maana shahidi tulifuatana naye kwenda Kwenda Lutheran. Nikamwambia bwana, ile shughuli itakamilika, itafanyika kweli kweli. Sasa tupige simu nyumbani tuanze kunani kuandaa mipango ya kanisani kule ili padre ahamie huku. Nani pale nani Lutheran naye walitupa msaada. Tusije tukalaumu tu kwamba walitaka kukata mguu wa mtoto, nao walitupa ushirikiano.
Yeah.
Walichagua kabisa wodi moja ilikuwa nzuri, ilikuwa haina watu wengi, wakasema basi hapa itafanyika hapo, wakaiandaa vizuri. Basi baba paroko akapewa taarifa kwamba kijana yuko tayari, na kijana alipotoka wodini nani si hata kule nilimfuata mimi mwenyewe nikamwambia, kijana wangu, ndoto zako, azima yako uliyoitafuta kwa muda mrefu itatimia tu, pete utavaa. Mambo mengine hata kama yatashindikana, lakini pete utavaa. Mchumba wako atakuja hapa na atavaa vizuri tu, kasoro wewe utashindwa kuvaa suruali, labda koti utatupia nini na nini, pete utavaa. Basi aliposikia kijana naye alibadilika, alifurahi sana. Nasema kweli baba, yeye anasema basi baba, sijuti wewe kunizaa. Kwanza baba ile kuniponyesha tu nisikatwe mguu, hilo tu nashukuru sana. Kaambia kijana wangu usihofu. Basi tukakaa tukasubiri, ulipofika muda paroko wa Roti akaja akaingia, misa fupi ya ndoa ilisomwa hapo, wakavalishwa pete, wakala kiapo chao. Keki ilibidi bibi harusi sasa atumie nguvu nyingi sana, maanake bwana harusi hawezi kukata kwa sababu mkono wake wa kulia naye pia ulikuwa umepata dhoruba kidogo, ulikuwa umepata michubuko upande wa juu ya kiwiko, chini ya kiwiko hapo, ni kiwiko upande wa chini hapo. Ibidi bibi harusi akate keki ya kumlisha bwanake, na akate ya kwake naye ampe bwana harusi, amsindikize na mkono naye yale, akate ya kutulisha sisi wazazi upande wa kijana, na akate ya kumlisha kuwalisha wazazi wa upande wake.
Bwana harusi.
Kwa hiyo tushukuru Mungu, mambo yalienda vizuri.
Na ukumbini watu waliingia au ikawa imeishia hapo sasa ikabidi muahirishe?
Yani mwandishi, yani huwezi kuamini, hii ilikuwa ni mipango ya Mungu. Ndio maana nasema tunamshukuru Mungu, hii ilikuwa mipango ya Mungu. Sherehe iliendelea kama kawaida.
Na ukumbini watu wakaenda. Sasa bibi bwana harusi alikuwa hospitali. Ukumbini bibi harusi aliingia peke yake.
Mdogo wake na bwana harusi huyu Agustino huyu, kuna mdogo wake mmoja, mtoto wa mwisho kwao, kitina mimba wangu, anaitwa Ronaldo, kana miaka 10, kana jaza jaza 18 hivi. Huyo ndio siku alifanyaje, alikalia ile kiti kile.
Alivaa koti cha kaka yake.
Sijui kama alipiga suti, maana sikuwepo na sikumuuliza, lakini ndio alikalia kile kiti cha kaka yake.
Cha kaka yake.
Shughuli iliendelea kama kawaida, watu mpunga walipiga, kama ni zawadi walitoa, isipokuwa nasikia tu kuna kipindi fulani kwa nafika yule bibi harusi.
Okay.
Kwa kweli nawashukuru sana watu wa Karatu. Yaani sisemee kijiji cha Rhotia, sisi tunatoka Karatu kijiji cha Rhotia, kata ya Rhotia. Lakini nasemea Karatu kwa ujumla kwa sababu wengi sana wamenipigia simu. Nawashukuru sana kwa
Waeleze mgonjwa anaendeleaje na hajakatwa mguu.
mgonjwa anaendelea vizuri kwa kweli, mguu hajakatwa, sasa hivi anaendelea vizuri kabisa. Madaktari wa hapa kwa Waranga hapa wanajitahidi sana. Mpaka hapa leo ni siku ya 6, kwa kweli inaonyesha matumaini makubwa. Inaonyesha matumaini makubwa, vidonda vyake vimeanza kupona. Mguu ule si kama siku ile ya kwanza alivyokuwa analia, pamoja alikuwa amepigwa dawa ya ganzi, lakini alikuwa amepata maumivu makali. Nasema maumivu makali yale yamepungua. Anaendelea vizuri Agustino. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Ni baba wa Agustino ambaye anatueleza namna tukio hilo lilivyokuwa, lakini tupata nafasi ya kuzungumza na shemeji yetu wanahabari ambaye ni mke wa Agustino ambaye alikubali kufunga ndoa na Agustino akiwa kitandani, mama mzazi pia na mjomba, kama muda utaruhusu, na tutapata nafasi hiyo. Mimi naitwa Korumba Rascol Babas Instagram, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Unaweza kutufuatilia huko kwa ajili ya updates na taarifa mbalimbali. Kwa heri.